Karibu katika habari zetu za hivi punde, nikiwa studioni ni mwanahabari wako Ramoyo Ali na ubavuni wangu ni
Halima Dosho.
Kabla ya taarifa kamili tupate vidokezo. Uchaguzi wa viranja.
Mkutano wa kidato cha nne. Mkutano huu ulifanyika siku ya Jumanne ambao ulihusishwa wanafunzi wa kidato cha nne waliokuwa wakipewa nasaha. Kwa habari zaidi tumpate Eric Njuguna.
Naam. Imekuwa ni siku mbili baada ya mkutano huu wa kidato cha nne, halmashauri ya wazazi pamoja na walimu kufanyika. Hii ilikuwa Jumanne ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023, ambapo swala kuu lililokuwa likiangaziwa pale ni kuhusiana na matokeo bora ya wanafunzi. Wanafunzi hawa waliweza kuyataja mambo kadha yatakayofanya matokeo yao kupanda, na hivyo baadhi ya maono mengine kama yataboreshwa basi wataweza kuibuka washindi. Baadhi ya maono haya ni uhusiano wa kimapenzi kati ya wavulana na wasichana, utumiaji wa madawa ya kulevya akiwemo uvutaji wa bangi, sigara, pombe na tumbaku, kuibia kazi za ziada wanazopewa na walimu, na pia utumiaji wa simu za rununu ambazo huwafanya kusahau masomo yao. Wanafunzi hawa wameahidi kujitolea mhanga ili kuyatekeleza maono hayo ipasavyo ili waweze kuibuka washindi katika mtihani wa kitaifa. Swali ni je, wataweza kuyafuata mashauri waliopewa? Eric Njuguna, Runinga GBI katika eneo la Golini, kaunti ya Kwale.
Uchaguzi wa viranja. Hayawi hayawi mwisho huwa. Hatimaye siku ya uchaguzi mkuu shuleni imewadia, kwani wengi walingoja siku hii kwa hamu na ghamu. Nadhifu zinazogombaniwa ni kiranja ya sekta ya maakuli, kiranja wa sekta ya mazingira, kiranja wa maktaba, kiranja wa masomo na wengineo. Matarajio ya wanachama wa GBI ni kura uhuru na haki. Mwanahabari wetu Saum Chenzala amekita kambi katika eneo la Golini huku akimhoji mwenyekiti mhusika wa uchaguzi.
Nikiwa katika maeneo ya Golini na hapa nakutana na msimamizi wa uchaguzi wa kura. Habari yako bwana? Ningependa nikuulize maswali. Matarajio yako kuhusu kura za leo?
Kwanza kabisa shukran kwa kunialika katika studio za GBI na watazamaji wetu wapendwa, natumai hamjambo. Mimi ndio mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Golini na ningependa kuhakikishia tunatarajia kwamba mwendo wa majira ya saa 8 tutakuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki katika shule ya Golini. Na katika afisi ya uchaguzi tuna furaha kwamba mwaka huu tumepata wagombeaji wengi takriban 86. Wagombeaji hawa katika viwango tofauti tofauti walipigwa msasa na komiti ambayo inahusiana na kupiga msasa wagombeaji, na kuna baadhi kama ulivyotangaziwa na naibu mwalimu mkuu ya kwamba hawakufikia vile vigezo vya kuingia katika debe, na sababu pia zilipeanwa kwa nini hawakufikia vile viwango. Kwa sasa hivi tunatarajia mida ya saa 5 tupate zile karatasi za kupigia kura ambazo tunazipata kutoka nchi ya Ugiriki. Na Pia wale wagombea ya kwamba muda wa kampeni, mwisho wa muda wa kampeni, kampeni zetu zinatamatika saa 6 kamili siku ya leo. Kwa hiyo baada ya saa 6 kampeni zimeisha, na ukipatikana mahali popote ukiendelea na kampeni, tume haitakuwa na budi ila kukutoa katika kinyang'anyiro. Asante.
Asante sana msimamizi wa uchaguzi wa kura. Nimekuwa wako Soma Chenzala katika afisi za IEBC Golini.
Maendeleo shuleni. Shule ya upili ya Golini imepanda daraja katika maendeleo kadhaa ambayo imewafanya wanafunzi waweze kuboresha masomo yao. Mwanahabari wetu Mwanamkuu Juma na mengi zaidi.
Maliza haraka haraka.
Naam, imekuwa ni furaha bashasha kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Golini. Hii ni baada ya kupata kengele ya kisasa itakayoboresha masomo yao vilivyo. Kengele hii imepunguza usumbufu kwa kiranja aliyemiliki kengele hiyo ya awali. Kwa upande mwingine ni kwamba changamoto ya walimu shuleni iliyowakereketa baadhi ya wanafunzi imeweza kusuluhisha baada ya walimu kadhaa kujiunga shuleni. Vile vile wanafunzi wa kidato cha kwanza wameweza kupata madawati mapya ambayo yatawapatia ustaarabu na umakini darasani. Wanafunzi wameraiwa kuyatumia kwa njia inayostahili na wala si njia mbadala itakayosababisha uharibifu wa madawati hayo. Nikiripotia runinga GBI.
Michezo. Michezoni hii ni kwamba nyota ya Manchester City Erling Haaland aliweza kufunga bao la 26 katika ligi ya Uingereza. Kwa habari zaidi tumpate Ramadhan Mamashangu.
Nam, karibu katika makao makuu ya matangazo ya soka, nikidundadunda na zilzala za soka viwanjani. Jina langu ni Ramadhan Mwamashango. Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023, vijana wa Man United waliweza kugaragazana na vijana wa Leeds FC na hatimaye vijana hao wa Man United waliweza kufanikiwa kuwapiga bakora mbili kifuani bila jibu. Mnamo dakika ya 80 mchezaji wa Rashford alifunga bao la kwanza na dakika 85 Garnacho akafunga bao la pili, hivyo basi kuweza kuipatia timu ya Red Devils mabao 2-0, huku Leeds wakiwa nyumbani. Kwa sasa vijana hao wako nafasi ya tatu na alama 46 katika jedwali la Premier League. Na tukisonga mbele ni kupeleke moja kwa moja hadi kule Flying Emirates ambako ni kwamba waliokuwa wakiongoza katika jedwali la Premier League Arsenal FC waliweza kuminyana na Man City FC. Hatimaye vijana hao wa Arsenal kutokana na juhudi zao waliweza kucharazwa mikwaju ya mabao 3-1. Kevin De Bruyne aliweza kufunga bao la kwanza na Grealish akafunga bao la pili na Haaland akafunga bao la tatu. Hivyo basi Man City wanaongoza kwa alama katika jedwali la Premier League, huku waliokuwa mabingwa wa ligi hiyo ya Arsenal wakishuka daraja na hadi nafasi ya pili. Ramadan Mwamashango reporting from GBI.
Leo hii studioni tunaangazia aya ya siku kutoka wanafunzi wa kidato cha nne Mashariki.
Ili kupata habari hizi na zinginezo, usikose kutembelea wavuti wetu wa www.golinibureauofinformation.co.ke. Ijumaa njema.